Nahau za usafi na mazingira, sehemu ya pili, gredi ya 5 nchini Kenya. Mtalaa uliokitwa katika umilisi CBC. Katika sehemu ya kwanza tuliangazia nahau 13, kwa hivyo tunaanza na nahau ya 14, mea koga. Kumea koga ni hali ambapo mahali kama ukuta au sakafu hupata kitu kama uchafu, hasa kwa sababu ya unyevu au kuwa majimaji. Koga kwa hakika huwa kiumbe hai au viumbe hai. Mfano wa matumizi: unapaswa kuhakikisha nyumba yako haina unyevu ili isimee koga. Vyumba vilivyomea koga ni hatari kwa afya ya wakazi. Mea koga ya meno. Kumea koga ya meno ni kujawa na taka menoni kama picha inavyoonyesha. Mwili pia unaweza kumea koga. Mfano wa matumizi: usipopiga mswaki na kutunza meno yako, utamea koga ya meno. Nuka kama beberu. Kunuka kama beberu ni kunuka vibaya kama mbuzi ndume. Mfano wa matumizi: chumba chake kinanuka kama beberu, maana mara ya mwisho kuoshwa ilikuwa mwaka jana. Nuka kikwapa. Kunuka kikwapa ni kutoa harufu mbaya ya kwapa. Mfano wa matumizi: alipoinua mkono wake, watu wote waliokuwa karibu waliziba pua, maana alinuka kikwapa. Nuka kisonzo. Kunuka kisonzo ni kunuka kama rojorojo, mchanganyiko wa kinyesi zizini na maji kama ya mvua. Yaani kisonzo ni hiyo rojorojo. Mfano wa matumizi: vijana hawa wananuka kisonzo maana hawajaoga kwa muda sasa. Nuka kutuzi. Kunuka kutuzi ni kutoa harufu mbaya ya kwapa au mwili mchafu. Mfano wa matumizi: vijana wenzake wanamuambaa kwa maana ananuka kutuzi kwa vile hapendi kuoga.
Nuka shombo au vumba. Kunuka shombo au kunuka vumba ni kutoa harufu mbaya ya samaki. Shombo au vumba ni harufu mbaya ya samaki baada ya kuvuliwa. Mfano wa matumizi: utamtambua muuza samaki yule maana daima hunuka shombo. Panza au pania suruali. Kupanza au kupania suruali ni kuvuta suruali juu ili kuepuka uchafu, umande na kadhalika. Mfano wa matumizi: ukiamua kutembea kwenye nyasi asubuhi, lazima upanze suruali yako, la sivyo italoa kutokana na umande. Penga au futa au fina kamasi. Kupenga au kufuta au kufina kamasi ni kuondoa kamasi puani. Mfano wa matumizi: baada ya kulia kwa muda, kijana yule alipenga kamasi kwa kishindo. Piga chafya au enda chafya. Kupiga chafya ni kuchemua au kufanya kitendo kisicho cha hiari cha kutoa uchafu puani. Mfano wa matumizi: vumbi lilipojaa ukumbini, watu wengi walipiga chafya. Piga deki. Kupiga deki ni kupangusa sakafu kwa kitambaa kilicholowa maji au kifaa cha kuoshea. Mfano wa matumizi: mama aliniachia kazi ya kupiga deki pamoja na kupika chakula cha mchana. Piga mswaki. Kupiga mswaki ni kusugua meno kwa mswaki ili yawe safi. Mfano wa matumizi: usipopiga mswaki kila siku, meno yako yatafanya susa. Piga pasi. Kupiga pasi ni kunyoosha nguo kwa kutumia pasi. Mfano wa matumizi: hizo nguo zimekunjamana, unapaswa kuzinyoosha kwa kuzipiga pasi kabla ya kuzivaa. Nahau za usafi na mazingira. Sehemu ya pili hii. Sehemu ya tatu na ya mwisho hii njiani yaja. Asanteni na karibuni tena.